Tumekifanya. Kwa hiyo pia niendelee kuwasisitiza sana wananchi. Tunaona kwenye mitandao kunakuwa na mambo mengi na watu wakiona matapeli na kitu kama hicho. Sisi kama Tulia Trust, huduma zetu zinatolewa kwenye ofisi ya Tulia Trust. Hatutoi huduma kupitia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kama sehemu ya kukuhabarisha kile ambacho sisi tunakifanya ama tunachotegemea kukifanya, lakini kwa maana kwamba ni namna gani ya kupata msaada, lazima ufike kwenye ofisi ya Tulia Trust ili uweze kupata huduma kwa wakati na ujue anayekuhudumia ni nani. Kwa hiyo tuachane na ile kuangalia kwenye mitandao, tuma hela kwa namba hii namba hii, au wote ni matapeli, tuachane nao. Ukihitaji kupata msaada kwa maana kwamba unataka kusaidiwa kupitia Tulia Trust, fika ofisi ya Tulia Trust ambayo ipo Uyole, lakini nyingine ipo Rungwe, nyingine ipo Kyela. Kwa hiyo tuna ofisi tatu, kwa maana kwamba ofisi ya Mbeya mjini maeneo ya Uyole, wilaya ya Kyela iko jirani na redio ya Kyela FM pale, lakini pia ukija kwa Rungwe iko jirani na ofisi za Posta. Kwa hiyo tunatoa huduma kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale ujifunze mambo mengi hapa, si masuala ya kilimo tu, lakini viko vitu vingi sana ambavyo sisi kama Watanzania tunapaswa kujifunza, na tumeona na tumeambiwa jana na viongozi kwamba kwa sasa na kipindi hiki hakutakuwa na kiingilio kwenye maonyesho haya Nane Nane. Kwanza tunawashukuru sana kwa sababu inatupa fursa ya sisi ambao yawezekana tuna kipato kidogo kuweza kuja kujifunza namna ambavyo tunaweza tukaboresha kilimo, lakini pia na shughuli zingine za kijamii. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwakaribishe sana kwenye banda la Tulia.